Katika kutekeleza kwa vitendo ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 na mpango mkakati wa serikali kupitia bajeti Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia mwaka 2022-2023 imedhamiria kuwekeza zaidi kwenye sayansi na teknolojia ikiwa ni pamoja na eneo muhimu la utafiti na elimu tiba. Serikali imeeleza kwa uwazi dhamira yake ya kuhakikisha kuwa wanafunzi wanavutiwa na masomo ya sayansi na teknolojia, ambapo imepanga kuwapatia udhamini wa masomo kwa ngazi ya chuo kikuu kwa wanafunzi watakaofaulu vizuri matokeo ya kidato cha sita katika masomo ya sayansi na elimu tiba. Hayo yamebainishwa na Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda hivi karibuni jijini Dar es Salaam wakati akizungumza na wahariri wa vyombo vya habari nchini juu ya mwelekeo wa wizara, vipaumbele na maeneo ya kimkakati katika utekelezaji kwa mwaka wa fedha 2022-2023.
Tulitawaliwa kwa sababu ya sayansi na teknolojia. Tulitumia mishale na mikuki, wakaja na bunduki. Sisi kwa tumetumia vinani vingalawa baharini, wenyewe wanakuja na mamerikebu makubwa. Obviously tulitawaliwa kwa sababu tulikuwa tuna sayansi na technology. We didn't. Na lazima kipaumbele kibaki kwenye science na technology na elimu tiba. That there is no two ways about it. Na mengine atafuata tu. Mimi mchumi sio mwanasayansi, kwa hiyo wala siogope kusema kweli, lazima tuwekeze sana kwenye sayansi. Lakini hata mikopo si kwamba ukienda kusoma sijui masomo mengine hutopata, lakini focus bado iko kwenye sayansi. Na believe me, mtu akisoma engineering first degree anaweza akasoma economics second degree. Lakini ukisoma economics first degree huwezi kwenda engineering, you can't. Ndio imetoka hivyo. Ndio moja kwa moja. Kwa hiyo tungependa wawekeze kwenye science, tusonge mbele. Na huko tunakwenda kwenye wizara, ili swala la wizara ya elimu, sayansi na teknolojia, tutaliinsist kwa hizo nani mandate zote tatu: science na teknolojia. Na teknolojia, kuwa na technological transfer. Vinginevyo tutakuwa tunaimba maneno tu. Jana nilikuwa nawaambia watu kuna magari unakutana kwenye maonyesho kila mwaka gari hilo hilo saba saba hilo, kuna gari imetengenezwa mwakani hilo hilo, sisi tuna gari mwaka unaofuata hilo hilo. We need to have technological transfer that we can commercialize immediately, ianze kuingia sokoni na tuone, sio kujenga. Hata helikopta pale chuo cha ufundi Arusha ipo, wakwambia helikopta ilisharuka ikafika hivi afu ikashuka chini. Basi tunaonyesha watu wanafurahi kwamba no way, you have to commercialize it, otherwise what is the point? Kwa hiyo tutajitahidi kwenda kuna tutawekeza kwenye sayansi na teknolojia na elimu tiba, na vile vile iko kwenye ilani, wala sio nani yangu. Gharama za karatasi, usafiri kwa wanafunzi, michango ya shule, chakula. Ni kweli jamani, hili swala la chakula kuna mwongozo na kila kitu, mwongozo wa lishe, lakini kuna kaya zinapata shida ambapo mtoto akiwa nyumbani penyewe anakula labda mlo mmoja au miwili. Kwa baba wazazi kuwalipia shule ni changamoto. Lazima tutafute namna ya kuresolve. Wale wa Israeli waliokuja wameanzisha na mfumo wa kujenga bustani shuleni kwa ajili ya inaweza kuwasaidia kupata mboga mboga na kadhalika. So wakati tunasoma tulikuwa tuna mashamba, elimu ya kujitegemea, unalima unapata chakula na vitu kama it's painful kama watoto wengine wanakula wengine hawali. Lakini the only thing we cannot condone ni kusema hakuna kuchangia chakula kwa hiari. Ukisema hivyo unakondem watoto wasile. How do we resolve everybody should have access to chakula shuleni? Is something I don't think I have an answer right away, lakini ni changamoto ambayo lazima tuwe na tuna mwongozo wa lishe shuleni na kadhalika. Wakati shule nyingine watu walikuwa na hata uji tu, si unga, hata uji tu mtoto apate wakati anasoma, kama anaingia darasani saa 2, saa 1:30, akatoka saa 10, somewhere in between there's a break for something to eat. That's very important. Lakini kweli ukienda huko sasa, mimi ni mbunge, unaongea watu wanakuambia mtoto wangu alirudishwa kwa sababu kutoa mchango wa chakula. Hapana, huwezi kumrudisha mtoto. Lakini community ikikaa vizuri na tukiwashauri, wanaweza wakajua kabisa ile kaya ni maskini, sisi mtoto tutachanga, lakini huyu asinyimwe kula, unaona. Lakini sasa mwingine.